الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Leo insha Allahu taala tunakamilisha kipengele cha kwanza katika msingi huu wa 10, mawqifu ahli sunnati min ahli albid'i wal ahwa, msimamo wa wanasunna kuhusiana na watu wa bid'a na wazushi. Qala hafidhahu Allah, wa ahli sunnati wal jamaa yarawna anna usul ahli albid'i khamsun, na wanasunna wanaona kwamba misingi ya watu wa bid'a ni makundi matano. Haya makundi matano ndiyo misingi ya watu wa bid'a. Alafu makundi yote mengine yaliyosalia yamechimbuka kwenye haya makundi matano. Kundi la kwanza arrawafid, ni marawafid kwa jina maarufu mashia, wale waliokataa kusifiwa kwa Abu Bakar, kusifiwa kwa Umar, kusifiwa kwa Ali. Arrawafid hawa wameitwa arrawafid kwa sababu waliukataa utawala na ukhalifa wa Abu Bakar, ukhalifa wa Umar na ukhalifa wa Uthman. Lakini bila khas Abu Bakar na Uthman ndio masahaba ambao wamedhihirisha sana uadui dhidi yao. Kwa hiyo kundi la kwanza katika ile misingi mitano ya watu wa bid'a ni arrawafid, ni mashia wal khawarij, na hawa ambao wanaitwa al khawarij ni wale waliokataa utawala wa Ali ibn Abi Talib. Wao wakajivua wakasema, hapana, sisi tunakukataa, hatutokuwa watiifu kuanzia leo. Wanaitwa khawarij hawa. Kundi la tatu ni aljahmiya, atba'u Jahmu ibn Safwan, wafuasi wa huyu bwana ambaye anaitwa Jaham, na hawa ni watu ambao wamepotea katika baadhi ya misingi ya dini ikiwemo asmaullahi wa sifatuhu. Kundi la nne alqadariya. Alqadariya hawa ni watu ambao wamepotea bila khasi katika mlango unaohusiana na qadar, wakawa wanaitakidi kwamba Allah hatambui jambo la mja mpaka mja alifanye. Wanaamini kwamba Allah hatambui jambo la mja mpaka mja alifanye jambo hilo. Maana yake ni kwamba binadamu wanajua zaidi atakachokifanya mbeleni, lakini Allah hajui kile ambacho kitafanywa na binadamu mpaka binadamu atakapokifanya, wakaitwa alqadariya. Kundi la tano ni almurji'a. Walmurji'a hili ni kundi vile vile ambalo limepoteza mwelekeo katika masala ya iman, na hawa wakafikia kusema kwamba mtu anapokuwa na iman basi afanye maasi atakavyofanya, hayo maasi hayatodhuru imani yake, kama ambavyo yule ambaye atakuwa ni asi hata kifa akiingia katika iman, basi imani hiyo haitotingisha chochote katika ule ubaya wake, ataendelea kubaki kuwa ni mbaya. Kwa hiyo ametofautisha baina ya iman na amal, wakasema unapokuwa na iman, amali hata ikiwa mbaya haitopunguza hiyo iman. Kwa hiyo hii ni misingi mitano ambayo ndiyo misingi ya watu wa bid'a. Makundi haya matano ndiyo chimbuko la watu wa bid'a. Hayo makundi mengine asli yake ni haya makundi matano. Qala thumma tashaaba min kulli firqatin firaqun kathira, kisha katika kila kundi yakachomoza makundi mengine mengi, hatta stakmalu 72 firqa, mpaka ikakamilika idadi ya makundi 72 yale yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qala kama akhbara bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama ambavyo Mtume aliwahabarisha umma juu ya kupatikana idadi ya makundi haya. Kwa hiyo kweli makundi yanafika 72, lakini vyanzo na chimbuko La makundi yote hayo 72 yaliyopotea, ambapo ukiongeza moja inakuwa 73, na hili moja ndilo ambalo limesalimika, kundi la Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo hapa ametaja 72 kwa kuwa lengo ni idadi ya makundi yaliyopotea ya watu wa motoni. Kwa hiyo cha kuzingatia, tutambue hii misingi ya watu wa bid'a ambayo ni haya makundi matano: Ar-Rawafid wal-Khawarij wal-Jahmiyya wal-Qadariyya wal-Murji'a. Qala wa li ahli sunnati wal jamaa, Sheikh anaendelea kusema kwamba ahli sunna wal jamaa wanazo juhudun mahmudatun fi raddi ala ahli albid'i wal ahwa, wana juhudi zenye kusifiwa katika kuwaradi watu wa bid'a. Wa haythu kanu lahum bil mirsadi daiman, na popote watakapokuwa watu wa bid'a basi wana sunna wanawafuatilia na wanabainisha bid'a zao na wanautahadharisha umma juu ya bid'a zao. Qala wa aqwaluhum fi ahli albid'i kathiratun jidda, na kauli za wanasunna zinazowazungumzia watu wa bid'a ni nyingi mno. Nadhkuru minha ma tayassara, tunataja katika hizo kauli chache zile ambazo tutaweza kuzitaja. Qala al-Imam Ahmad ibn Sinan al-Qattani, anasema Imamu Ahmad al-Qattan Allah amrahamu, laysa fi dunya mubtadi'un, katika dunia hakuna mtu yoyote wa bid'a, illa wa huwa yubghidu ahla alhadithi, isipokuwa anawachukia watu wa hadithi. Watu wa hadithi maana yake wana sunna. Fa idha ibtada'a ar-rajul, tambueni kwamba mtu anapozua bid'a ama akaingia katika bid'a, nuzi'at halawatu alhadithi min qalbihi, hutolewa ile ladha ya hadithi kwenye moyo wake, hapati ladha ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala hayo maneno hayawi ni sababu ya hidayah katika maisha yake. Kwa nini? Kwa kuwa tayari moyo wake anaufanya ni kiwanja cha bid'a. Kwa hiyo inakuwa hadithi hazina nafasi katika moyo wake, wala wapenzi wa hadithi Ahlus Sunna wal Jamaa hawana nafasi katika moyo wake. Haya maneno ni sehemu katika kutahadharisha watu wa bid'a, na tuamini kwamba hawa watu hawana mahaba juu ya wanasunna. Waqala al-Imam Abu Hatim al-Hanzali ar-Razi, al-Imam Abu Hatim anasema rahimahullahu ta'ala, alamatu ahli al-bid'i al-waqi'atu fi ahli al-athar, alamatu ahli al-bid'i al-waqi'atu fi ahli al-athar, alama za wazushi ni kuwasema wanasunna, kuwatusi maneno mabaya. Wa alamatu zanadiqa, na alama ya mazanadiqa wanafiki hawa, tasmiyatuhum ahla al-athari hashawiya, ni kuwaita wanasunna kwa jina hili hashawiya. Hashawiya ni jina ambalo wanapewa wanasunna kuonyesha kwamba ni watu ambao hawana maana, hawatumii akili, wanashikamana na vitu ambavyo si vya msingi, sababu wanasunna wanashikamana na Qur'an na Sunna, lakini watu wa bid'a wana vyanzo vingine ikiwemo akili zao pia. Kwa hiyo wanawaita ahlu sunna wal jamaa alhashawiya, na kwamba watu walioshikamana na vitu visivyokuwa vya maana wala vya dharura hivyo. Lengo lao nini kuwaita wanasunna hili jina? Yuriduna ibtal al-athar, wanataka kuzibatilisha athar, hadithi, ili ionekane hadithi ni vitu ambavyo havina maana. Sababu asli ya hasha yani ni kitu ambacho hata kwenye kitabu kuna hashiatul kitab, yale maandishi yaliyopo chini ya kitabu, kama kitabu hiki, haya maandishi ya chini madogodogo yanaitwa hashia. Kwa hiyo mara nyingi yanakuja kama vile maandishi ya ziada, ya muhimu huwa ni hapa katikati. Kwa hiyo wamewaita ahlus sunna alhashawiyya kuonyesha kwamba ni hiyo watu walioshikamana na vitu ambavyo sio muhimu sana, vitu vyenyewe wanavyokusudia ni hadithi. Kwa hiyo wamewapa hili jina, lengo lao watengue hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qala wa alamatu aljahmiyya, na alama za hawa wanaoitwa aljahmiyya, tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbiha, ni kuwaita wanasunna washabihishaji, wafananishaji. Kwa maana gani?
Ahlusunna wal Jamaa wanathibitisha sifa ambazo Allah kajithibitishia. Aljamia manhaji yao haiko hivyo. Kwa hiyo wanawaita Ahlusunna mushabbiha kwa kuitakidi kwamba kule kuthibitisha kwao sifa na majina ambayo Allah akajithibitishia tayari wanamfananisha Allah na viumbe vyake. Kwa hiyo wakawaita Ahlusunna almushabbiha, wafananishaji. Wao wanazipinga sifa za Allah, wanasema ukisema Allah anasikia atafanana na binadamu, na binadamu pia anasikia. Lakini Ahlusunna wal Jamaa anasema hapana, Allah anasikia na binadamu pia anasikia, lakini kusikia kwa Allah hakufanani na kusikia kwa binadamu, si kwa mbali wala si kwa karibu. Yasma'u la kasam'ina wa yubsiru la kabasarina, kama qala al-Imam al-Tahawi. Allah anasikia lakini si kama tunavyosikia sisi. Allah anaona si kama tunavyoona sisi. Kwa hiyo tumethibitisha sifa ya kusikia kwa Allah ala ma yaliqu bijalalihi, jinsi inavyostahiki sifa hiyo kwa Allah, na tumethibitisha sifa ya kusikia kwa binadamu jinsi anavyostahiki binadamu sifa hiyo. Kwa hiyo ni sifa ambazo hazifanani katika uhalisia. Madamu tu Ahlu Sunna wal Jamaa wanathibitisha majina ya Allah na sifa zake. Kwa hiyo Aljahmiya wakawaita Ahlu Sunna almushabbiha, kwa maana wafananishaji. Qala wa alamatu alqadariya, na alama za hili kundi ambalo linaitwa alqadariya, tasmiyatuhum ahla sunnati mujabbira, ni kuwaita ahlu sunna mujabbira, aljabariya. Yani mujabbira maana yake ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwa itikadi za Qadaria, wanaamini kwamba binadamu hana utashi, anaendeshwa tu pasi na utashi wake. Kwa kuwa wao Qadaria wanaamini kwamba binadamu anafanya atakalo na Allah hajui isipokuwa baada ya binadamu kufanya. Wanasunna walivyowapinga katika hii itikadi, wakawapa jina kwamba nyinyi mnaamini kuwa binadamu hana anachojua, anaendeshwa tu na Allah. Na itikadi ya Ahlus Sunna haiko hivyo. Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini kwamba binadamu anafanya anayoyataka kwa utashi, na kabla ya kuyafanya Allah ameshayaandika na anayajua, lakini pamoja na utashi wake hawezi kufanya lile ambalo analitaka isipokuwa baada ya Allah kutaka. Kwa hiyo pointi ya msingi, yote anayoyafanya binadamu Allah anayajua, Allah ameyakadiria, Allah ameyapanga, na binadamu anafanya kwa khiari, lakini anafanya baada ya kutaka kwa Allah azza wa jalla. Qala wa alamatu almurji'a, na alama za hili kundi ambalo linaitwa almurji'a, kundi la kizushi hili, tasmiyatuhum ahla sunna mukhalifatun wa nuqsaniya, ni kuwaita wanasunna kundi hili mukhalifa, kwamba wapingaji, wa nuqsania, na wapungukiwaji mfano, kwa sababu ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah, imani inazidi na inapungua. Panapofanywa taa imani inazidi, anapoasiwa Allah imani inapungua. Na wao almurjia hawaamini hivyo, wanasema ukiwa na imani basi hiyo unayo, fanya baya utakalofanya, imani yako iko pale pale. Kwa hiyo wakawaita ahlu sunna mukhalifa na nuqsania. Qala wa alamatu rafidha, na alama za marafidha, kundi la kizushi hili la kishia, tasmiyatuhum ahla sunnati nasiba, ni kuwaita ahlu sunna kwa jina hili an-nasiba, yani an-nawasib. Na taban an-nawasib hili lilipatikana, kundi hili lilipatikana zamani ambalo lilidhihirisha uadui kwa Ali ibn Abi Talib pamoja na familia yake, wanaitwa an-nawasib. Na hili kundi kama vile lilitokea tu kwa ajili ya kupingana na Mashia, lakini wakapinga mpaka wakapitiliza, kwa sababu Mashia wamepitiliza katika kuwapenda Ahlul Bait mpaka akawapa sifa ambazo hawana. Kwa hiyo likapatikana kundi jingine kwa ajili ya kuwapinga Mashia, likaonyesha chuki zaidi kwa Ahlul Bait. Kwa hiyo makundi yote haya yakawa yamepotea, Ar-Rafidha wan-Nawasib. Kwa hiyo An-Nawasib asili yake sio jina la Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini Mashia wamewapa Ahlus Sunna wal Jamaa jina hili eti tu kuonyesha kwamba hawa nao wanamchukia Ali pamoja na familia ya Ali. Lakini je, Ahlus Sunna wal Jamaa wanamchukia Ali? Hapana.
Katika msingi wa tisia tumesoma mawqifu ahli sunnati wal jamaa min ahli albayt, eh? Tumetambua kwamba nuhibbuhum ahlul bait, tunawapenda, na kuwapenda ahlul bait ni sehemu katika dini, ni sehemu katika iman, hatuwachukii. Lakini kwa chuki tu za mashia wanawaita ahlu sunna an-nasiba na ahlu sunna wal jamaa wako mbali na jina hili, kwa kuwa hawawachukii masahaba wa Mtume, hawamchukii Ali ibn Abi Talib, hawawachukii wale wanaohusiana na Ali ibn Abi Talib, bali wanawapenda kama wanavyowapenda wengine, wanaitambua nafasi yao na wanatambua wasia wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema Allah Allah fi ahli baiti. Kwa hiyo haya majina wameyatunga kuonyesha tu chuki zao kwa wanasunna, lakini kutunga kwao majina haya inatuudhirishia kwamba hawa ni watu wa bid'a. Qala wala yalhaqu ahlu sunnati illa ismun wahid, na jina ambalo ndio stahiki ya wanasunna ni jina moja tu. Wayastahilu an tajma'ahum hadhihi alasma, na ni muhali sana wanasunna wakawa na majina yote haya. Sababu hashawia ndio sisi wanasunna wametuita, mushabbiha ndio hao hao wanasunna, mujabbira ndio hao hao, annasiba ndio hao hao. Haiwezekani majina yote haya yakawa kwa mtu mmoja, na haya majina yote maana zake zinatofautiana. Yani haiwezekani mtu mmoja akaitwa chizi, mganga, mchawi, msomi, ana akili sana, anajitambua, huyo huyo mmoja, halafu sifa anazosifiwa zinapingana pingana. Kwa hiyo jina la Ahlus Sunna wal Jamaa ni moja tu ambalo ndio hilo Ahlus Sunna, na mengine yote maana yake yanafanana na jina hili Ahlul Athar, Alfirqatu Najia. Ni majina ambayo yanafanana na ambayo mwisho wa siku ukiyakusanya yanatoa maana moja. Qala waqila lilimami Ahmad ibn Hanbal, aliambiwa Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, dhakaru libni Qatila dhi Makkah ashab alhadith, waliwataja watu wa hadithi kwa huyu bwana Ibn Qatila mji wa Makka kule. Faqala, akasema ashabu alhadithi qaumu su, watu wa hadithi ni watu wabaya sana, yani wana sunna ni watu wabaya. Huyu bwana anasema Ibn Qatila. Faqama Ahmad ibn Hanbal wa huwa yanfudhu thawbahu wa yaqul zindiqun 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 hatta dakhala albayt. Alipoelezwa habari za huyu mtu kwamba huyu Ibn Qatila kule Makka, aliulizwa kuhusu watu wa hadithi wana sunna, akasema hao ni watu wabaya. Imamu Ahmad ibn Hanbal baada ya kuelezwa habari akasimama pale alipokaa, ile hali anakunguta nguo yake akiwa anasema huyo ni zindiq, yani mnafiq mnafiq mnafiq, mpaka akaingia kwenye nyumba yake. Hii ni kuonyesha kwamba Imamu Ahmad ibn Hanbal alisema haya maneno kwa ajili ya kumtahadharisha huyu Ibn Qatila kwamba huyu ni mtu wa bid'a na watu wasimsikilize. Alama ni ipi? Anawachukia watu wa hadithi. Na tumeeleza katika maneno ya Abu Hatim al-Hanzali ar-Razi kwamba alamatu ahli al-bid'i alwaqi'atu fi ahli al-athar, alama ya wazushi ni kuwasema vibaya wana sunna. قال والله تبارك وتعالى حفظ أهل السنة والجماعة وأهل الحديث والأثر من كل هذه المعايب التي نسبت إليهم. Na Allah tabaraka wa taala amewalinda wana sunna, ahlul hadith, na aibu zote hizi ambazo zimenasibishwa kwao, haya majina mabaya mabaya, Allah amewalinda wana sunna na majina haya. Wahum laysu illa ahla sunnati sunniya والسيرة المرضية والطريقة السوية والحجة البالغة القوية. Na ahlu sunna wal jamaa hawana sifa isipokuwa kwamba wao ni watu wa sunna iliyonyooka na sira yenye kuridhiwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wa njia iliyo sawa na hoja yenye nguvu. Waqad wafaqahum Allahu ta'ala littiba'i kitabihi alazim, na Allah amewapa tawfiki wana sunna ya kufuata kitabu chake kitukufu, waliqtidai bisunnati nabiyihi alkarim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah amewapa tawfiki ya kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam na kufuata sunna zake. Washaraha sudurahum Limahabbatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa mahabbati ashabihi alkiram radiyallahu anhum. Lakini vile vile Allah azza wa jalla amevikunjua vifua vya wanasunna kwa kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwapenda wanafunzi wa Rasulullah as-sahabatu alkiram masabihu duja, ambao ni taa kwenye giza, ni mwangaza penye giza. Wa man tabi'ahum bi ihsanin min a'immati ad-din al-a'lam wa ulama'i al-ummati al-'amilin, lakini vile vile wale wote ambao watawafuata masahaba kwa wema katika maimamu wa dini hii na wanachuoni wakubwa wanaoaminika, hawa wote wanapendwa na ahlus sunnati wal jamaa. Qala wa man ahabba qauman fahuwa minhum, na yoyote ambaye atawapenda watu fulani basi naye ni miongoni mwao. Sisi tunampenda Mtume, masahaba na ahlul ilmi min salafina as-salihin, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, kwamba mtu pamoja na yule ampendaye. Tunampenda Mtume, tunapenda masahaba na tunataraji kuwa tutakuwa pamoja nao. Qala faman ahabba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabahu alkiram radiyallahu anhum, yoyote ambaye atampenda Mtume na masahaba zake, watabi'in al'idham, na wale waliokuja baada ya masahaba matabi'in watukufu, wa atba'i tabi'in min a'immati alhuda, na wale waliokuja baada ya wanafunzi wa masahaba katika maimamu wa uongofu, wa ulamai sharia, na wanachuoni wa sheria, wa ahli alhadithi wal athar, na watu wa hadithi wa sunna, min alquruni thalathati alula almufaddala, wale ambao waliishi katika zile karne tatu za kwanza, karne bora, wa man tabi'ahum ila yaumina hadha, na akawapenda wote ambao watawafuata wale waliotangulia kwa wema mpaka zama zetu hizi. Fa'lam, tambua kwamba huyu ambaye anawapenda hawa, annahu sahibu sunna, kwamba huyu ni mtu wa sunna. Kwa hiyo katika alama za wana sunna ni kumpenda Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ni kuwapenda sahabatu Rasulillah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, ni kuwapenda wanafunzi wa masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ni kuwapenda wale waliowafuata hawa kwa wema mpaka zama zetu hizi. Yoyote ambaye anawapenda hao, hii ni alama kwamba yeye ni mkereketo wa sunna na ni mwana sunna kindakindaki. Leo biidhnillahi taala tukomee hapa, insha Allah. Fil majlisi alqadim tutaingia katika kipengele cha mwisho kabla ya kuanza msingi wa 11, kipengele ambacho kimebeba wasia wa wanachuoni katika kutahadharisha umma juu ya watu wa bid'a, juu ya wazushi. Insha Allah taala nukulu hizi za wanachuoni insha Allah tutazisoma katika majlisi inayokuja, tuone jinsi gani wanachuoni wametahadharisha umma kuhusiana na shari za bid'a na shari za watu wa bid'a. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.